Sababu ile ni sumu, na sumu ile alikuwa kaibeba Mangungu.
Ehe. Ndio.
Mangungu angeitapika sumu hii mapema, haya yote yasingekuwepo, na ndio maana nilikuwa nang'ang'ania na Mangungu tu, sababu Mangungu ndio mwenye zamana ya huu mpira wa Tanzania, wa nani, wa Simba.
Simba ndio, Simba Sports Club yeye ndio iko chini yake kubwa.
Yeye ndio mwenye zamana, yeye ndio iko chini yake kubwa, sio?
Ndio. Sahihi kabisa.
Unanielewa?
Nakuelewa mzee Saidi.
Shida kubwa iliyopo, hili nalo ni tatizo, hii nayo ni zesheni tunaita.
Zesheni.
Watoto wa mjini wanasema zesheni.
Hii ni zesheni.
Hii ni zesheni, kukumbatia wahuni.
Wapi sasa wauni?
Sawa kabisa. Mo kapewa timu kisheria.
Sawa.
Kinini?
Kisheria, kimikataba kabisa wamekaa kwenye meza.
Tena kwenye makaratasi. Huku upande huu wa huku Simba, upande huu wa huku Mo, upande wa katikati serikali. Serikali inamtambua Mo kama ni mwekezaji wa Simba.
Ndio.
Wanachama wanamtambua Mo kama ni mwekezaji wa Simba.
Ndio.
Hivi wanaelewa maana ya mikataba hawa? Make msiende kukaa kwenye vyombo vya habari maiki nyingi pale mkaona kwa kwamba sasa si ndio tunalimaliza tatizo, kumbe ndio mnazidi kuuwasha moto. Haya maneno sio ya kuongea sasa hivi kwenye vyombo vya habari.
Yalitakiwa wasubiriwe kwanza.
Lisubiriwe jipu liendelee kutengenezwa taratibu, likamuliwe kwa utaratibu, lisilete uchungu, lisilete madhara. Haya mnayoyaongea yanaletea madhara Simba. Huyu katokea akaongea huku, huyu katokea akaongea huku, huyu katokea akaongea huku. Swala liliopo, ndio maana siku zote nasema hivi, Mo anaitwa Mo si mwekezaji, sisi ndio wenye timu bana Mangungu. Si tunaomba mkutano wa dharura
Nyinyi wanachama naongea na mwenyekiti.
Au mwenyekiti tuitie mkutano wa dharura. Sisi zinafuatwa nini? Ansadi.
Ndio sheria zinafuatwa.
Sheria si zinafuatwa? Jamani, tunafanyaje hapa? Mwiteni huyu mwekezaji wetu aje kwa utaratibu kama mlivyosema, bwana Mo, si tunakupa timu yote 100% zote za kwako.
Ndio. Serikali ikasema hapana jamani.
Serikali ikasema hapana, ilikuwa ina akili, haya yatakuja kutokea.
Sawa sawa.
Vurugu hizi zitakuja kufanya nini?
Kutokea
Zitakuja kutokea. 50% chukua wewe, chukua 52, chukua wewe.
na 51.
Serikali ilikuwa ina maana nzuri, sio kama ilikuwa wajinga. Na ndio maana nakwambia hivi, serikali inamtambua Mo. Mo yule akikimbilia mahakamani wote tunakimbizana hapa.
Akienda kutoa malalamiko yake kwa hizi hoja za jana.
Shehe, Simba kaichukua kwa makaratasi maalumu, sio kama mmekuja tu mmepeana kihuni.